Wewe umeshiriki kwenye tukio la Harmonize leo. Kwanza unazungumziaje?
Ni jambo kubwa na ni kitu kilichofanyika, ni kitu ambacho kimetufundisha hata sisi kwamba tunaweza tukamchukua hata mheshimiwa akaja kusupport na sisi katika mziki wetu, kwa sababu tumekiona hapa leo kwa Harmonize, Mheshimiwa Rais kaja, na kitu ambacho nilichokipenda mimi ni speech ambayo aliongea Mheshimiwa Rais kuisifia mziki wetu wa Singeli. Na nyinyi wote ni mashahidi, mko hapo mnaona mziki wetu tangia mara kwanza tulipoanzia hadi hapa tulipofikia. Ilikopo ni watu wa kukashifiwa, kuambiwa kwamba wauni, mziki wa panyarodi, tunaambiwa hata hadi asubuhi tusifike, tusikeshe, lakini tumepambana hadi leo hii tunazungumziwa mabungeni, Ikulu, hadi Mheshimiwa Rais anatuzungumzia kama hivyo, na mziki wetu umekuwa international zaidi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa upande wetu mziki wa Singeli kwa sasa.
Okay.
Nice. Wewe ni miongoni mwa, tumemsikia rais leo ameongea akahitaji Singeli pale kwamba ni miongoni mwa muziki ambayo imekuja imekuwa na inasaidia vijana kupata ajira. Wewe unasema leo hii ya kwamba kweli mpaka kutambulika ni kazi kubwa mmeifanya.
Yeah.
Rais kwa recognize, kuwatambua. Hilo unasemaje?
Hilo kwetu ni heshima kubwa, na napenda kutanguliza shukrani zangu kwa watu wa media wote, wenye blogi, wenye redio, wenye ma TV, walivyokuwa wanaanza kupambania huu muziki hadi leo tulipofikia hapa. Ina maana nyinyi wote ndio inabidi tuwape heshima yenu, kwa sababu nyinyi ndio mmeufanya muziki hadi umefikia katika heshima kubwa. Ina maana hizi blogi zote zisingekuwa zinaposti mambo yetu ya muziki wa Singeli, ina maana Mheshimiwa Rais asingeona hivi vitu. Kwa ina maana leo hii tayari sisi Singeli tumekuwa wakubwa kwa kutumia nyinyi watu wa blogi zote ambazo mmejitahidi kwa kutupambania. Kwa hiyo la kwanza tunapa heshima yenu na tunampa heshima yake Mheshimiwa Rais, na tupo pamoja naye. Yeye yupo mbele, sisi tupo nyuma yake, tutaendelea kumsupport miaka nenda miaka rudi.
Sawa, leo namalizia.
Okay, sawa, sorry. Okay.
Leo uko hapa kwa Konde. Kuna siku ulisikika ukimsifia sana Diamond na watu wakaamini ile kitendo cha kumsifia Diamond ina maana labda kuna hao wasanii wengine wakubali kama kina Konde ambao ndo wamenani la kina Rayvanny na wengine.
Yeah. Ndio.
Hilo unalizungumzia?
Hapana, katika maisha huwezi ukamjua nani anayekusaidia kesho. Kwa kama Diamond ana bifu yake yeye na Harmonize, au kama Harmonize ana bifu na Diamond, wao wenyewe katika biashara yao. Lakini mimi Diamond naishi naye kama homeboy, Harmonize naishi naye kama homeboy. Kwa wote kwangu mimi ni kama mablaza ambayo hata kama nilikuwa na shida yangu anaweza kunisaidia kwa wakati wote. Kwa mimi sina mziki wa timu, mimi naishi maisha ya mziki wa kifamilia, na hata Mheshimiwa Rais pale alisema mpendane. Kwa hiyo tusiwekeane matabaka, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mabifu tuweke pembeni, tusapotiane kwa wakati uliopo. Kama Harmonize akinihitaji kwa wakati wake, nitakwenda kwa wakati wake.
Sawa,
Diamond akinihitaji, nitakwenda kwa Diamond kwa wakati wake.
okay, sawa. Mheshimiwa Rais amezungumzia kuhusiana na issue nzima ya maugomvi, ingawa pia lugha nyingine unatumia mabifu na nini. Kwenye mziki wa Singeli inasemekana kwamba kuna baadhi yenu hampendani. Leo unaweza ukasikia Manfongo haelewani na Sholo Mwamba, mara sijui Dulla Makabila hapendani na Meja Kunta. Labda pengine hii kwenu wasanii wa Singeli kama beef beef na si akapo Manfongo, hem tupige story kiroho safi.
Jamani, jamani, unajua vitu kama hivi ukisema hivyo hata kwa wasanii wenzetu wa Bongo Flava unasikia Harmonize haelewani na Diamond, si Harmonize si alikuwa haelewani na Vanny Boy, si nani. Kwa katika maisha hata vikombe vyenyewe vinagongana. Hasa utasema kwamba Manfongo na mwenzie msanii mwenzie, sasa tunaogopa kweli. Kwa maisha hayo yapo hivyo vitu, yanabidi tuvizoee hivyo vitu. Kwa sababu katika maisha hakuna mtu alotimia na hakuna mtu alokamilika, au unaogopa? Kwa hiyo kukoseana kupo na katika maisha yanaendelea. Kwa hiyo hivyo vitu vipo.
Wewe
Unahisi inajenga inabomoa hii? Hii beef.
Kwa upande mwingine inajenga na upande mwingine inabomoa, kwa sababu kama mwingine anaona hiyo ndo content ya kuondoka nayo, kwa sababu ana fulani na fulani ana beef, basi anatengeneza pale content, anatengeneza mabifu yale ndo anakuwa anaachia ngoma hapo hapo. Kwa hiyo wengine wanatengeneza content kwa mabifu, wengine anakuwa inaharibia kimaisha.
Okay, sawa. Wewe kwako vipi? Ulishamalizana na jamaa zako ambao hamkuwa na mahusiano mazuri?
Mimi sina mtu ambaye sina mahusiano naye mazuri. Wote na mahusiano nao mazuri.
Ulikuwa watu wanapambanisha sana na Sholo wakisema kwamba kuna beef ambalo linaendelea kwa sababu wakati wewe unaimba, Sholo anaimba, wewe ulikuwa DJ wake, lakini mwisho wa siku wewe ukaja kuwa msanii na yeye pia akawa msanii, beef likaanzia hapo. Je, yale matatizo yamemalizika?
Sasa kwa kweli mimi nilikuwepo DJ. Kwa hiyo kuimba kwangu ndio imekuwa bifu tena. Jamani kweli. Sasa siku kutafuta riziki tu, au nyinyi mnasemaje?
Okay.
Kwa hiyo vitu vipo hivyo. Ile Sholo atabaki kuwa ndugu yangu kama nilikuwa DJ, na maana sisi wote katika haso hizi kupambania muziki hadi umefikia katika hatua hii, ni hata yeye mimi wote mchango wetu ni mkubwa. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia kwa mabaya, siwezi kumzungumzia kwa kitu chochote. Sema Sholo ni my family, ni mwanangu, homeboy, wote tumetoka Tandale, haso zetu kubwa. Kabla ya kuanza kuimba tulikuwa tunapiga kigoma chetu cha Uruguay, sisi tulikuwa tunakodishwa katika mashughuli tofauti. Umeona bwana, huku DJ, huku tunapiga kigoma cha Uruguay na mwanangu Sholo Mwamba.
Kwa hiyo yule mimi na yule tumehaso vitu vingi sana. Kwa hiyo hata hivyo akiniweka naye mbali kidogo nakupo kitu kizuri kwa upande wetu, kwa sababu tushaishi sana muda mwingi. Hadi kunafikia tu watu wanatufananisha. Mtu baada aniite Manifongo aniita Sholo. Sholo mwenyewe anaenda sehemu anaitwa Manifongo.
Ilikuwa nakukata hiyo lakini.
Ah, hii ni kati kwa sababu mimi nimekaa naye miaka mingi. Miaka mingi sana.
Salute sana Sholo.
Umeona aniita Sholo. Miaka ya Kobe.
Kwamba mwanamke ni mtu na nusu, na amedhihirisha kwamba wanawake sio wenyewe tunasema wanawake tunaitikia jeshi kubwa. Sasa yeye amesema sio tu jeshi kubwa, lakini jeshi makini na imara. Na ndio maana nchi hii inakwenda vizuri, kwa sababu wanawake ni jeshi makini na jeshi imara. Wanawake tunaongoza jeshi makini na jeshi imara. Lakini pia nitumie fursa hii kuwapongeza watoto wangu wa EFM kwa kutimiza miaka 10 kwa ufanisi mkubwa. Hongereni sana. Si kazi rahisi. Si kazi rahisi. Mimi mwenzenu hapa nilianzisha Kiji TV huko, kiko Zanzibar huko, nikamwachia kakangu, hebu nenda nacho. Kina miaka sijui 5 sasa hivi, sijui mingapi. Lakini kila nikienda nikikichungulia kiko hapo hapo, hakikui, kiko tu. Sasa kuanzisha taasisi ya media ikakua ikafikia hatua hii si kazi rahisi. Hongereni sana. Lakini watoto wangu niwaambie, baada ya kuwashukuru na kuwapongeza, niseme kwamba nimependa ile muonekano uliokuwepo hapa wakati naingia. Nimekuta wauza madafu ambao kiasi fulani ilikuwa topic kubwa kwenye mitandao. Muuza madafu, muuza maji ya miwa, lakini wenye mitumba, mama ntilie, nani, sekta zote ziko hapa. Na hii ni kuonesha kwamba wamekuja kwa mama kusema mama asante, na mimi nawaambia niko nao. Najua serikali imejitahidi, lakini hatujafikia tunapotaka, bado tuko nao. Sekta zote hizi tunaendelea kuzitengenezea mambo yao ili waweze kuendesha maisha yao, lakini maisha ya familia zao, na vile vile kupata uwezo wa kuelimisha jamii kule mbele tunavyokwenda. Nikiangalia tulivyokuwa mwaka 2021 na sasa, naona tumepiga hatua kubwa katika tasnia ya sanaa na burudani, vivyo hivyo kwenye michezo, kwenye wizara ya Mheshimiwa Waziri Ndumbaro kwa ujumla tumepiga hatua kubwa, na yeye amesema fedha zilizotolewa kwa mikopo, mashahidi mko hapa. Mimi nikiona wakina Shishi kwenye TV huko na tugabe zao sijui na nani kina nani wanatamba huko na mambo yao, nasema yes, vijana wangu wanakuwa, mikopo inafanya kazi na ajira zinapatikana. Sasa kama alivyosema waziri, tumetenga tena fedha nyingine za kuendeleza wasanii na tutaendelea kufanya hivyo. Ombi langu kwenu, kwa wale watakaokopa warudishe ili zipate kuzunguka na wengine na wengine wapate jinsi zinavyozunguka. Nilisema sekta ya sanaa imekuwa, na kweli imekuwa. Zamani kule tulikuwa tunajua majina machache tu ya wasanii na tunajua aina fulani tu ya muziki, Bongo Flava ndio ilikuwa flavor yetu kubwa Tanzania. Lakini sasa kuna mambo, Singeli kwa mfano. Singeli imekuwa sana sana sana. Muziki wa jadi, muziki wa Kiswahili umekuwa na sasa unachukua soko vizuri. Nakumbuka sijui tulikuwa wapi nje katika kupiga miziki ya nchi mbalimbali ikawekwa Singeli. Nilikuwa nacheka wazungu wanavyohangaika kuicheza, lakini walikuwa wanacheza. Kwa hiyo tumekuwa. Naambiwa kuna mapiano, sijui mapiano, sijui hata kuitaja, na kina Misso Misondo. Yote ni miziki ambayo sasa inajaribiwa kuwekwa kwenye soko, na kwa bahati nzuri soko limeitikia vyema.
Kwa hiyo mimi niwatie moyo waendelee kuibua miziki. Tunayo mingi. Leo tulikuwa kwenye ule mkutano, kikundi kilichopangwa pale wametumia ngoma ya Kigogo na wameimba vizuri, maneno ya Kizungu, muziki wa Kigogo, na umekwenda vizuri sana na watu wote wamefurahi ndani ya ukumbi. Kwa hiyo tunayo mambo mengi Tanzania, tuna utajiri mkubwa, naomba tuutumie, tufungue ili dunia ijue utamaduni wetu. Lakini pia tumeshuhudia kukua kwa sekta ya tamthilia. Tamthilia nazo zimekuwa, sinema zetu inafanya kazi nzuri sana kukuza vijana wetu katika tamthilia. Kwa hiyo niwapongeze wote wote, sekta zote kwa ujumla wenu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.